Hii familia walikuwa wapendi kuwa na mtoto wa kike, walikuwa wanataka wawe na watoto wa kiume peke yake. Leo walibahatika kupata mtoto wa kike, lakini hawakujali chochote kuhusu huyo mtoto ni mdogo au yupoje. Walikuwa wanambeba hovyo hovyo. Kwanza mzee alimbeba akamfikisha kwenye gari, akamtupa kwenye siti ya nyuma ya gari. Akiwa anaendesha gari, mtoto anacheza cheza kwa nyuma, yani hawajali kuhusu mtoto wa kike, lakini mtoto wao wa kiume wanamjali sana. Huyu mtoto anaitwa Matilda. Matilda akiwa mdogo, mama yake na baba yake walikuwa hawamjali. Kwa hiyo kwenye umri wa miaka 2 alifanikiwa kujifunza kuvaa mwenyewe na kufanya vitu vingine mwenyewe, huku wazazi wake wakiwa wanamsaidia kaka yake kuliko yeye. Kwenye huo umri mdogo alijifunza vitu vingi, alijifunza kupika, alipika chakula akala yeye mwenyewe. Leo baba na mama wakiwa sebuleni, Matilda alikuja na kumwambia baba yake kuwa amnunulie kitabu, anataka kujifunza kusoma. Lakini baba yake alimwambia kuwa kitabu cha nini wakati kila kitu unaweza kujifunza kwenye TV, angalia TV hapo utajifunza kitu. Kwa hiyo baba yake Matilda hakumsikiliza, akaachana naye. Matilda apenda. Kesho yake baada ya wazazi wake kuondoka nyumbani, aliangalia ramani ya maktaba ili aende kusoma kitabu anachokitaka maktaba. Alipofika mhudumu alimshangaa, lakini baada ya hiyo siku Matilda akawa ni mtu wa kwenda kusoma kila siku pale kwenye ile maktaba. Yule mhudumu akamjua na kumzoea. Baada ya Matilda kusoma vitabu vya watoto na kuvimaliza, yule mhudumu aliamua kuwa anampa vitabu vingine aende navyo nyumbani kusoma. Lakini kumbuka umri unaenda, kashakuwa sasa ni umri wa kwenda shule, lakini wazazi wake hawaoni hilo swala. Matilda leo akiwa nyumbani, baba yake anakuja na kumuuliza unasoma nini? Mtoto mwenye umri wa miaka 4. Matilda anamwambia mimi na miaka 6. Baba yake alibishi na kumwambia kuwa unajifanya mjuaji kuliko mimi, kwanza nipe hicho kitabu. Akakitupa, akamchukua na kwenda naye kwa mama yake kwenda kumuuliza umri wake. Mama pia alisema na miaka 4, lakini Matilda alimwambia mimi na miaka 6. Yaani hawa wazazi ni waajabu, hawajui hata mtoto wao ana umri gani. Tena leo baba alikuja kutoka kazini kwake. Huyu baba ni tapeli, huwa anauza gari used zile za kuiba. Alikuja na kumwambia kuwa mwanangu wa kiume, nimepata faida kubwa sana leo, naomba unipigie hesabu. Lakini kabla hajamaliza kumtajia mtoto wake wa kiume, Matilda akawa ashamtajia jibu. Yule baba alikasirika na kumwambia kuwa umejifunza wapi wewe hapo? Mbona unajua sana na unaonekana ni mjuaji. Alimtukana sana Matilda. Matilda alipotukanwa vile hakupenda. Kwa hiyo alichoamua ni kulipa kisasi kwa wazazi wake, maana kama ni mateso amepitia mateso mengi sana, kwa hiyo inabidi afanyie kitu. Baba yake alipoamka asubuhi na kwenda kupaka dawa ya nywele kichwani, nywele zilibadilika na kuwa rangi ya njano. Alishangaa kwa nini, na mke wake pia alishangaa. Matilda yeye alikuwa anafurahi tu kwa sababu yeye ndo alifanya vile. Kwa hiyo mzee akamvalisha cape hiyo siku. Huyu baba yake Matilda alikuwa anafanya kazi haramu, kwa hiyo FBI walikuwa wanamfuatilia bila yeye kujua. Matilda alijaribu kumwambia kuwa kazi unayofanya ni kazi haramu, lakini hakumsikiliza yule mtoto kwa sababu alijua ni mdogo na hana akili, na kwanza yeye ndo anamlisha, kwa hiyo hana cha kumwambia. Wakiwa wanarudi nyumbani, Matilda alimpa kofia baba yake avae, na kabla ya kwenda nyumbani walitakiwa kwenda kupata dina kwenye mgahawa watu maarufu sana. Walipofika, mke akamwambia mume kuwa avue ile kofia, maana ile ni sehemu ya heshima sana, hawezi kula akiwa amevaa kofia. Alipojaribu kuvua kofia kufanikiwa, mke akamwambia kuwa unaleta mapozi, yaani kuvulisha hapa. Alipojaribu kumvulisha mke hakufanikiwa kumvulisha. Mwisho wa siku mke aliruka huku mwanaume akianguka na Matilda akifurahi, maana baba yake na mdogo wake na mama yake wamepata majanga siku hiyo. Kwa hiyo ni raha kwa Matilda na anaenjoy sana. Matilda alikuwa na uwezo wa ajabu, ila alikuwa hajajua bado. Leo baba yake baada ya kumwona anasoma kitabu alianza kumgombeza na kumwambia kuwa wewe unasoma kitabu afu sisi tunaangalia TV, angalia TV. Alichana kitabu chake na kumlazimisha angalia TV akiwa anaendelea kumgombeza na akamshika masikio, lakini Matilda hasira zilizidi, zilipozidi ile TV ilipasuka pale pale. Ule ulikuwa ni uwezo wa Matilda, lakini alikuwa hajui bado kama na uwezo huo. Yaani uwezo wake anaweza akaangalia kitu kilichoko mbele yake na akakifanya kijongee au kipasuke. Kwa hiyo anaweza akakontrol kitu chochote kilichoko mbele yake kwa kutumia macho yake. Baada ya miaka kwenda, wazazi wake waliamua kumpeleka shule sasa akasome kama watoto wenzie. Siku ya kwanza shuleni alikutana na mkuu wa shule. Mkuu wa shule alikuwa mwonevu, yani alikuwa anaonea wanafunzi sana na alikuwa hana huruma na mwanafunzi hata kidogo. Na wewe mwalimu ukimtazama usoni anatisha yani, na ni mrefu kwenda juu, kwa hiyo watoto wanamwogopa sana. Kuna huyo mmoja alijichanganya akasuka nywele. Huyo mwalimu alichomfanya alimshika zile nywele na kumzungurusha kisha akamrusha. Bahati nzuri hakupata Majeraha kwa sababu alianguka vizuri. Ndio ilikuwa furaha ya wanafunzi wenzake. Alipoingia darasani alitambulishwa na mwalimu wake wa darasa. Mwalimu wake wa darasa alikuwa anaitwa Misiani. Misiani alikuwa ni mwalimu mzuri sana darasani. Wanafunzi wote walikuwa wanampenda mle darasani, maana alikuwa anafundisha vizuri. Alianza kuwafundisha, alianza kuimbisha table 2 mara 2 8, 2 mara 6 12. Kisha akamwambia kuwa mkiendelea kujifunza vizuri mtakuja kujua hadi 13 mara 379 ni ngapi. Lakini Matilda alijibu kuwa 13 mara 379 ni 4927. Mwalimu alishangaa, ilibidi atumie calculator ili ajue kama dogo amepatia au amekosea. Alipokalkulate aligundua kuwa Matilda yuko sawa. Alishangaa, haijawahi tokea mwanafunzi kupatia swali gumu kama lile. Kwa umri wake Matilda ni jambo la kushangaza kweli. Yule mwalimu baada ya kumuuliza Matilda kuwa amejifunza wapi, Matilda alimwambia kuwa amejifunza vitabu vingi sana, kwa hiyo hesabu ile ni ndogo sana kwake. Lile swala ilibidi aende akamwambie mwalimu mkuu kuwa Matilda ana kipaji sana, kaweza kujibu hesabu ambayo ni ya wakubwa kwa umri wake, kwa hiyo ni kipaji kikubwa. Lakini mwalimu mkuu baada ya kukiona kile kitu kuwa ni cha muhimu na kizuri, alimsema sana yule mwalimu na kumwambia aondoke, maana jambo lile halina maana kwake. Huyo ndo mwalimu mkuu. Mwalimu akaenda mpaka nyumbani kwa kina Matilda kwenda kuambia kitu cha ajabu ambacho mtoto wao anaonyesha pale shuleni. Lakini wazazi baada ya kumsikiliza mwalimu waliendelea na mambo yao, walikuwa wanafanya mambo yao tu, hawamsikilizi. Mwisho wa siku mpaka mwalimu akaamua kuaga, wakamuaga na kumwambia kuwa afike salama. Kwa hiyo hawajali kabisa kuhusu Matilda. Siku nyingine shuleni, leo wanafunzi wote waliitwa na mwalimu mkuu sehemu moja. Mwalimu mkuu akamuita Kibonge. Huyu Kibonge alikuwa ni mwizi. Mwalimu alisema kuwa anaiba keki yake. Kwa hiyo mwalimu alichoamua alimwambia kuwa ale keki, akiacha hata kidogo atakiona cha mtema kuni. Kibonge alianza kula keki. Kwanza ni kitu ambacho anapenda, kwa hiyo alikula kwa kuenjoy mwanzoni, lakini keki ilikuwa nyingi sana, kwa hiyo alikaribia kushindwa. Lakini wanafunzi wenzie wakasimama na kuanza kumtia moyo, wakiita jina lake kwa sauti. Kibonge alifanikiwa kumaliza ile keki, lakini mwalimu mkuu hakupenda, alimpasulia sahani kichwani. Huyu mwalimu mkuu ana roho mbaya, paswi kuwa mwalimu mkuu. Leo ni siku nyingine tena shuleni, mwalimu mkuu akiwa na gari yake aliendesha akaanza kutoa moshi. Hasira zote akampelekea Matilda na kumwambia kuwa baba yako kaniagizia gari ambayo sio, sasa adhabu yako nitakufungia humu ndani usione jua leo siku nzima. Kisha mwalimu mkuu akaenda darasani kwa kina Matilda na kuanza kuambia waache utundu, na kuna dogo mmoja mwalimu mkuu alimnyanyua na kumshusha chini kuwatisha wanafunzi. Ila leo wanafunzi walimwandalia zawadi yake, maana kwenye maji yake ambayo huwa anakunywa walimwekea mdudu. Yeye alivyokunywa hakujua kama kuna mdudu. Alipomaliza kunywa wakamuonyesha kuwa kulikuwa na mdudu kwenye maji. Kwa macho yake aliona ni kama nyoka, lakini alikuwa sio nyoka yule, yule alikuwa ni mjusi. Kwa hiyo Matilda alimrekebisha yule mwalimu, lakini badala yake mwalimu mkuu alimuona kuwa Matilda ndo kamwekea yule mjusi. Kwa hiyo kesi ikahamia kwa Matilda. Mwalimu mkuu akaanza kumsema Matilda. Matilda alikasirika sana baada ya kuanza kusema na yule mwalimu. Alichofanya, alitumia macho yake na kumfanya yule mjusi kumrukia mwalimu mkuu, ukaanza kumtesa. Kumbe yule mwalimu mkuu alikuwa ni muoga bana. Baada ya lile tukio, Matilda aligundua kuwa yeye ana uwezo wa ajabu, atumia macho yake anaweza akafanya kitu cha ajabu kitokee. Alijaribu kumuonyesha mwalimu wake, lakini hakuna kitu kilichotokea. Mwalimu wake alimwambia kuwa ni sawa kwa mtu yeyote kusema kuwa yeye ana nguvu za ajabu. Kwa hiyo mwalimu hakuamini kuwa na nguvu za ajabu kwa sababu hakuona kilichotokea. Baada ya hapo, Matilda na yule mwalimu walienda nyumbani ambako ni nyumbani kwa yule mwalimu. Yule mwalimu alikuwa anaishi karibu na mwalimu mkuu, na Misiani alimwambia Matilda kuwa kwenye ile nyumba ya mwalimu mkuu ilikuwa ni nyumba yake ya zamani, lakini yule mwalimu mkuu aliamua kuitaifisha kutoka kwenye mikono yake, na kuna binti yake alimuua, ila hakuna ushahidi, ndio maana kufungwa yule mwalimu mkuu. Ile story ilimuumiza Matilda na alitaka kufanya kitu kwa ajili ya yule mwalimu wake wa kuitwa Misiani. Wakiwa wanatoka nyumbani kwa Misiani, waliamua kupita kwa mwalimu mkuu kwenda kuangalia nini huwa kinamuogopesha sana. Walipofika pale walimkuta mwalimu mkuu ndo anaondoka, lakini kulikuwa na paka nje pale. Alianza kumtisha yule mwalimu mkuu. Anaogopa paka sana, sababu yeye anaamini katika uchawi sana, ila alifanikiwa kwanza kuondoka. Alipoondoka tu waliingia ndani ya nyumba. Mwalimu mkuu alipofika mbele, gari yake iligoma. Baada ya kugoma gari yake, ilibidi aisukume ile gari arudi nayo mpaka nyumbani, kisha akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, alihisi kuna watu, alianza kutafuta ni kina nani wameingia kwenye nyumba yake, na kwanza ana hasira na mtu aliyemuuzia gari mbovu, alafu kuna watu wako nyumbani kwake bila taarifa yoyote na hajui chochote. Matilda akiwa na mwalimu wake waliangalia vitu ambavyo vilikuwa ni vya yule mwalimu, kisha baada ya kuhisi kuwa mwalimu Mkuu kasharudi ndani, walianza kukimbia ili kumkwepa yule mwalimu, na kwanza walitawanyika. Matilda alijificha chini ya meza kwa juu. Kwa hiyo mwalimu mkuu alipofunua meza hakumuona mtu, badala yake akaanza kula keki yake tamu, huku Matilda akiwa chini ya meza kwa juu. Misiani ilibidi afanye kitu ili yule mwalimu mkuu atoke pale, alafu Matilda afanikiwe kutoka eneo lile. Matilda alifanikiwa kutoka eneo lile, akakutana na Misiani wakaondoka, huku mwalimu mkuu alijitahidi kuwafuata lakini hakufanikiwa kuwapata. Kwa hiyo wakawa wamekoka siku hiyo. Matilda alipotoka shule alimkuta mama yake yuko na wanaume wawili. Mama yake alimwambia kuwa hawa ni anko zako, wape hai, lakini Matilda alimwambia kuwa hao ni maaskari, cheza nao mbali. Muda huo huo baba yake aliingia na kuanza kugomba kwa nini anakuwa na wanaume wengine wakati yeye yupo na hapa ni nyumbani kwake. Matilda aliendelea kukaza na kuambia kuwa wale ni askari, hao hawajui chochote, lakini Matilda anawajua. Matilda alipoingia chumbani kwake alianza kumwambia baba yake kuwa baba, nigombeze. Alitaka kuangalia nguvu zake kama zinafanya kazi. Baba yake alipoanza kumgombeza Matilda, zile nguvu zilifanya kazi, mlango ukajifunga. Baba yake akiwa anakuja kumfuata. Baada ya hapo alijua kuwa ana nguvu za ajabu, kwa hiyo alianza kufanya mazoezi ya nguvu zake, akifanya hiki na hiki, akijifurahisha kwa kufanya vitu mbalimbali. Siku hiyo akiwa nyumbani, siku hiyo wale maskari walikuja bila waranti, wakaanza kukagua gereji ya baba yake, lakini Matilda siku hiyo alikuwepo. Kwa hiyo wakiwa wanaendelea kujadili jinsi gani ya kupata vitu vya baba yake Matilda kuna boksi ambalo walikuwa wanataka wale askari, alianza kupeleka sehemu ambayo sio. Kisha askari alipokwenda kuchukua tena alirudisha nyuma yake. Askari anashangaa, baadaye ndo akagundua kuwa kuna mtoto. Alipomsogelea aliwaambia kuwa kama mna waranti ndio mnaruhusiwa kukagua hapa, la sivyo mtafukuzwa kazi na mtafungwa jela kwa kosa mnalolifanya. Baada ya kuona wanaongea sana, alifanya gari yao ijiendeshe yenyewe na kuambia kuwa waikimbilie gari yao inaibiwa. Wale askari wakawa wamekimbia. Aliamua kumsaidia baba yake ili siku nyingine ajitambue, asifanye vitu haramu. Leo alikuwa anatoka nyumbani usiku siku, lakini dogo alimdharau na kumtupia karoti. Matilda alimrudishia dogo ile karoti kwa kutumia macho yake, akafurahi sana. Leo misheni yake ilikuwa ni moja, ilikuwa ni kwenda kwa mwalimu mkuu wake na kuchukua vitu ambavyo vilikuwa ni mali ya mitihani bila yule mwalimu mkuu kujua. Alianza kuchukua kitu kimoja baada ya kingine, huku mwalimu mkuu alipomaliza kuchukua vile vitu alianza kumchezea, kuchezesha saa yake. Mwalimu mkuu alikuwa anashangaa vitu mbona kwake leo haviendi sawa kama kawaida, anajishangaa. Alianza kuona mapicha picha mle ndani. Mwalimu mkuu alishindwa cha kufanya. Siku hiyo palikuwa palaliki na Matilda kwa nje anafurahi tu. Baada ya ile siku, kesho yake shuleni, mwalimu mkuu alisema kuwa yeye ndo atafundisha darasa la kina Matilda, lakini Matilda alikutana na Misiani na kumwambia kuwa Misiani, kweli mimi na nguvu za ajabu. Alimuonesha anachoweza kufanya. Misiani alistaajabu. Mwalimu mkuu akawa ameingia darasani kama kawaida yake. Alipofika alianza kuwaonea wale wanafunzi na kuambia kuwa jana usiku kuna mwanafunzi ambaye ni mtoto mdogo kaja nyumbani kwangu, sijui ni nani, ila namuomba ajitokeze kabla sijafanya kitu hapa. Lakini anaendelea kuwatisha wale wanafunzi. Ghafla ubaoni chaki ilianza kuandika, walimwambia kuwa ageuke kusoma. Alianza kusoma yale maneno yaliyoandikwa pale kwenye ubao, ikiwa nasomeka kuwa inabidi ampe nyumba yake Misiani na aache utapeli na aache kuonea wanafunzi, na kwanza inabidi ahame shule, asiendelee kuwa kwenye ile shule maana ni mwonevu sana. Siku hiyo mwalimu mkuu alikipatapata. Matilda alimnyosha sana yule mwalimu, alianguka chini. Alipoamka alimshika mwanafunzi mmoja na kumrusha nje. Matilda alifungua dirisha haraka ili yule mwanafunzi asiumie, kisha akaanza kutumia macho yake muongoza yule mwanafunzi na kumrudisha ndani. Akaja kumpitia yule mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alishangaa sana siku hiyo, maana mizimu haikuwa upande wake kabisa. Alianguka kwenye ramani ya dunia. Matilda akaanza kumzungusha pale akiwa na wengi. Baada ya kuzungushwa, alipotoka pale alienda akiwa anakimbia mbele, kulikuwa na mwanafunzi akataka kumpitia, lakini Matilda pia alimsaidia yule mwanafunzi na kumnasisha juu, kisha alimwambia ashuke. Baada ya yule mwalimu kuanguka kule nje, wakatoka nje na kuanza kumpiga yule mwalimu. Walimpiga sana. Kwanza yule mwalimu hakuna mtu aliyekuwa anampenda, wote walikuwa wanamchukia sababu ni muonevu sana. Baada ya pale, Misiani nyumba yake alirudishiwa, akaanza kuishi kwenye nyumba yake. Mgeni wake wa kila siku alikuwa ni Matilda, na Matilda aliona kuwa ni heri aishi na Misiani kuliko wazazi wake. Kwa hiyo alichoamua ni kuambia wazazi wake wasaini makubaliano kuwa hawataki kuwa wazazi wake, anataka Misiani awe mzazi wake. Wazazi wa Matilda walikubali na wakasema kuwa sanataka hivyo basi si hatuna shida na hatukutaki pia. Kumbuka wazazi hawapendi Matilda sababu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo walisaini karatasi za makubaliano kuwa Matilda wamekubali alelewe na Misiani. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo Misiani alianza kuishi na Matilda kama binti yake na sio kama mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo Misiani akawa mama yake na Matilda. Stori hii inaishia hapo. Tukutane kwenye stori nyingine kama hizi. Kama umependa stori hii, naomba usubscribe kwa ajili ya stori nyingine zinazokuja ambazo ni kali sana.